Ambavyo ulikutana na Juma Nature, ametuambia kwamba alikuta uwezo wako Kigoma na nini mpaka mkajoin.
Yeah.
Hebu tupe hiyo kweli.
Ni uhalisia kwanza kabisa Juma nilikutanishwa naye na kupitia kwa P-Funk Majani. Ambapo tulikuwa kunaenda kushindana, Juma Nature alikuwa anaenda kushindana na wakina Chege kuna kitu kinaitwa Mkali Nani, Mkali Nani, nadhani unakumbuka ile.
Yeah, sure.
Wakati hiyo mimi niko kwa P-Funk pale ndo Juma akaja akanisikiliza. Baada ya hapo mimi nikawa naitwa begi la Juma Nature, kila sehemu Juma akienda nipo nyuma yake. Nimesafiri nchi nyingi sana, nimesafiri mikoa mingi sana, nimesafiri vijiji vingi sana kwa sababu ya Juma Kasim Kiroboto Nature. Mikoa, wilaya, vijiji kote tumeenda. Tumeenda mpaka sehemu panaitwa Ipinda, unakumbuka?
Pengine sasa Baba Levo, utofauti wa Juma Nature na wasanii wengine hasa uko wapi hasa?
Maua yako
Anakusupport leo amekuja hapa.
Juma, watu ambao hawamjui Juma, kwanza Juma hapendi unafiki. Yaani akigundua kuna sehemu kuna tatizo, anabadilika, unaona ni mtu ambaye anaendelea na vitu vyake vingine. Yaani akisikia kuna tatizo lolote, yani inamtoa kwenye mudi. Ni mtu ambaye anapenda, ndio maana akiwa alipokuwa maskani, Juma anakaa na kompyuta yake, anaweza kugonga mabiti yake yeye mwenyewe na anapenda kuwa na raha. Akigundua kuna kitu tu akiko sawa, atafyonza hapo, yani anakosa amani. So ni mtu anapenda kuwa na furaha muda wote. Na ndio maana sisi wengine ambao ametusaidia tunamkumbuka kila siku. Umeona bana, na hatutomuacha. Na this time na surprise yake itakuja tu, yeye atulie.
Kali.
Kwa sababu ulimsaidia mtu na mtu amepiga hatua kapata mafanikio, so lazima surprise irudi kwake, apate shukrani.
Baba Levo, umekuwa na uwezo wa kushawishi Diamond kufanya wasanii na wasanii ambao wa zamani ambao wamefanya vizuri pia. Mr Blue najua ulihusika pia kwenye hilo.
Yeah.
Unafanya vipi hasa Juma Nature tuone ngoma yake na Diamond pia?
Ni rahisi kwa Juma Nature kufanya na Diamond Platnumz kama ikishatengenezwa setup nzuri. Kwa sababu Diamond ni msanii mkubwa, hafanyi tu wimbo kiajabu ajabu, hapana. Lazima wimbo uwe umetengenezewa mazingira ya kujua kwamba ukitoka una video gani, audio yake itafika wapi, promotion yake ikoje, na lazima uichorwe. Kwa lazima sisi, kwa sababu Juma this time hayo mambo hawezi kuwa anakaa na waza tena hivyo vitu. Lazima tumchoree kwamba bana, hii ngoma ya Juma ikitoka itaenda hapa, video yake itafanyikia hapa na kila kitu. Juma akifika anaimba, anashuti, anaondoka zake, anasubiria hela. That enough.
Support yako kuhusu 7 Media.
Mumwache akapumzike mzee wangu, nadhani gari yake imeshafika.
Neno moja kuhusu 7 Media, neno lako moja.
Umesikia mzee anavyo Seven Media
Neno moja. Yeah.
Yeah.
ni kitu kikubwa sana. Mimi nishaongea pale mwanzo. Najazia jazia tu. Nadhani mmemsikia mdogo wangu alivyozungumza. Wasubirie makubwa tu mazuri kutoka kwa Seven Media. Sababu kikubwa katika ndoto zangu, watoto wengi ambao tumewazaa ambao ni wadogo watakuja kupata mafanikio kupitia Seven.
Yeah.
Kwa sababu tumeshuhudia manani mengi, ma broadcast mengi.
Yeah, sure.
Ishapita. Sasa hii ni mpya. Broadcast mpya. Ushanielewa?
Bas
Sasa mbona mnatupigia makelele tena?
Anasema yule jamaa gari yako asije akaondoka kashalipwa yule.
Hawezi kuondoka huyo.
kondoka. Tumalizie.
Ataondoka vipi baba?
Amegusia kuhusu collab yako na Diamond pia. Hebu izungumzie hilo. Unaishi wepo?
Kolabo inaweza ikafanyika au isifanyike.
Yeah.
Lakini kila kitu kiko sawa.
Yeah.
Hapa yani usinizungumzie mimi kolabo. Yani sijui nikwambie vipi.
Yeah.
Yani usinichukulie poa. Mimi niko vizuri.
Unaangalia vitu gani hasa kushirikiana na msanii?
Mimi nataka nijue tu una heshima au una heshima. Una adabu. Kwa sababu mimi nimefundishwa. Una vingi kuwa na jina hili. Alitafute wewe. Kwa hili. Samahani.
Yo, ladies and gentlemen, this is Uswege Madara. You are watching BinaTv. Don't forget to subscribe.